Kibuyu mwanangu, kibuyu, nikwambile mwanangu, kibuyu we.
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu, kibuyu we. We kibuyu.
Kijiji cha Murata ni kijiji kilichojali tamaduni na mila. Wakazi wa kijiji hiko waliishi kwa upendo na amani. Kwani maji waliyotegemea yalibadilika na kuwa chanzo cha makaburi yao.
Shida yako umeiona pale?
Alivyosimama sasa. Leo kwetu. Jamani. Hapana kwa kweli.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu, kibuyu we, we kibuyu mwanangu, kibuyu, nikwambile mwanangu, kibuyu we.
Vipi mwenzetu? Mbona umejisimamisha hapa kama sanamu la posta?
Maji mnayokwenda kuchota wala sio salama kwa ajili yenu. Hivyo ni bora mkatafuta usalama mwingine tu.
Kivipi?
Yeyote atakayesubutu kuchota maji katika mto wa kijiji hichi basi atapoteza maisha.
We baba we, we baba we. Chunga ye maneno yako. Alafu mtu akikwambia sikutaki, achana naye. Ukiachwa babangu, achika. Sio unakaa unapaka maji sijui hayafai, sijui tangu lini? Eh? Huo mto tunautegemea kijiji kizima hapa. Karne na karne, miaka na miaka. Mimi tangu nizaliwe mpaka na utu uzima wangu, hayo ndio maji yalonilea, yalonikuza mpaka kufikia hapa. Haya, wewe mtoto mdogo wa juzi tu, maji yale sijui yametoa sumu, huyo umeyafanya wewe maji?
Yaani kwa ukubwa wote huu ndio tupoteze maisha. Hebu tuende shogangu.
Na kama kufa utakufa wewe.
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu, kibuyu we. We kibuyu mwanangu, kibuyu. Nikwambile mwanangu, kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani, kibuyu we. Siri kubwa ya kizani, kibuyu we. Kibuyu
Hivi wewe ulimuelewa yule mtu pale? Mimi namshangaa. Yaani wanaume wa siku hizi wakikataliwa, yaani watakuwa sababu ambayo hazina hata msingi. Eti yo kwenye ule mto kuna sumu sijui pabaya sijui nini. Haya, hiyo sumu tangu lini?
Tangu nizaliwe mimi katika kijiji hichi mpaka kufika umri huu, maji haya ndo nilokunywa mimi, sio mimi mpaka mababu zangu wote.
Jamani, sijui anaona vile vinguo anavaa ndio anawaza tunamuogopa.
Amuogope nani sasa? Labda ameniacha hoi mie yule.
Hapana kwa mwenye naishiwa. Ah, jamani, hapana kwa kweli. Hebu tuende huko.
Kibuyu chetu, kibuyu we. Kibuyu cha mizizi, kibuyu we.
Hey, jamani, mambo Datema.
Datima, mambo. Una udugu na mimi wewe? Labda nikujuze. Yaani hiki ulichokianzisha hakiishi mpaka kiishi. Na kwa kuwa unanifahamu, ila tu mama kunichokonoa. Sasa utakuja kuona upande wangu mwingine. Nifa, wewe kwangu kama kisisimizi tu. Yaani nina uwezo kufanya chochote kile. Chakula ulichokipika mimi ndio nitakiivisha.
Lakini Datema,
Afu mimi sio mtu wa kujibishwa jibishwa ovyo. Chakula ulichokipika mimi ndo nakiivisha. Kaa tayari kwa kukila.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we.
E Mungu,
Kibuyu,
kwani mimi kosa langu nini?
nikwambile mwanangu kibuyu we,
Huyo mwanaume wake mimi sikumuita na wala sijamlazimisha, amenitaka mwenyewe.
nikwambile mwanangu kibuyu we,
Sasa kwa nini ananichukia mimi?
siri kubwa ya kizani kibuyu we,
Mwenyezi Mungu, kama ni riziki yangu naomba uniachie, lakini kama sio yangu naomba iondoke. Mimi siwezi haya mateso.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we.
Lakini shoga yangu, si tungejaza tu hiyo ndoo maji au unamuogopa yule?
Mimi ndo kumuogopa? Hamna, wala simuogopi. Ila tu kanitoa kwenye mudi zangu. Kwa wala usijali, nitaenda kwa wakati mwingine kuchota hayo maji. Ila hapa jambo la msingi ni hili moja, kama nilivyokupanga udugu wangu.
Unapotoka hapa moja kwa moja mpaka kwa mdogo wangu, hakikisha umeafikisha hayo maji. Na sio maji tu. Ukikuta pale kama kuna vyombo vichafu, vinguo nguo, ni jichakalishe mtoto wa kike ndugu yangu. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye anajitoa. Si unanielewa kwanza mpaka hapo? Ehe, yani hakikisha mpaka ingie kwenye 18 zako. Na mimi nikiwa wifi kama wifi nipo nyuma yako. Nitapitisha maneno madogo madogo. Si unanijua tena? Niko vizuri kwenye vitu vyangu. Kingine, usihofie mdogo wangu endapo atakuzungusha. Maana unavyomuona yule ndio kwanza bale ya kwanza. Hajawahi hata kumtongoza msichana yoyote hapa kijijini. Na mimi kama dada yake ndio nimekuchagua wewe uwe wifi yangu. Sijui umenielewa hapo?
Sawa shogangu, nimekuelewa. Naelekea huko kamuonyesha.
Aya, nenda kaifanye hiyo kazi. Baadaye.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we.
Mimi mateso kama haya siyawezi.
We Kibuyu, unalia nini?
Mama mdogo, nimekutana na Tema na mwenzie, lakini nimemsalimia tu vizuri na Tema, ila amenipiga na kunimwagia maji.
Pole sana binti yangu, hao ndio binadamu, inapaswa kuwazoea. Ila kuna tatizo katika kijiji chetu.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani hilo mama mdogo?
Kwenye mto tunaotekea maji kuna sumu, na yoyote atakayesubutu kuteka maji yale atapatwa matatizo.
Sumu?
Hayo mengine nitakusimulia nyumbani. Fanya haraka urudi.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we, kibuyu.
Tunu, karibu.
Asante mambo.
Poa, mzima?
Zima, nimekaa huko nikaona nikuletee maji ya kunywa hii hapa.
Ah, umejuaje? Yaani kama Mungu. Yaani unavyoniona hapa nilikuwa natamani nishuke huko bondeni nikachote maji ya kunywa.
Jamani, kama nimejua.
Eh?
Labda kama na kitu kingine cha kusaidia, labda kuosha vyombo, kufanya usafi, nikupikie labda.
Tunu, asante sana. Yaani hapa huwezi amini, nishafanya usafi, geto langu safi, kila kitu. Na nguo zangu zote safi, kasoro hizi nilizozivaa.
Basi sawa, msafi mwenyewe.
Na hapa kuhusu kupika, naenda kula kwa dada. Mimi waga sipendi sana kupika.
Na wewe fanya uoe, usi unaenda kula huko kwa dadako. Fanya wewe uweke mke ndani, unakula kwako.
Nitaoa Tunu, usijali. Muda wangu ukifika tu naoa. Hata usijali.
Aya, basi mimi naondoka.
Utakuja kuchukua ndoo yako baadaye basi.
Haina hata shida, bye.
Haya.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we.
Naomba unisamehe.
Binti Kibuyu yuko wapi?
Binti Kibuyu hayupo. Binti Kibuyu alishakufaga. Nilisahau tu kukwambia.
Sara!
Kibuyu.
Binti Kibuyu alishakufaga. Nilisahau tu kukwambia.
Sara!
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya gizani kibuyu we.
We Zena. Zena. Una nini wewe?
Wakati wako umefika.
Wakati wangu umefika? Wakati gani?
Unapaswa kuchagua kuishi ama kupotea.
Bado unanifumbafumba mdogo wangu. Hebu nieleweshe vizuri basi nikuelewe. Yule ni nani?
Mfate. Yule ndo ana hatima yako.
Hatima yangu? Wewe ni nani? Amza.
Wakati wako umefika.
Mbona siwaelewi?
Unatakiwa kuchagua kuishi au kupotea.
Mbona mnanichanganya? Hebu nieleweshe vizuri basi niwaelewe.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona najirudia mara kwa mara? Sasa ni nini hiyo hatima dada Kibuyu? Ngoja nimshirikishe mama, maana wahenga wanasema mdharau mwiba mguu huota tende. Mama.
Bila shaka wewe ndio binti Kibuyu.
Mr. Madevu.
Ndiyo bwana Chupeo.
Vipi kuhusu ile swala langu? Maana mpaka sasa hivi sioni mrejesho wa aina yoyote ule.
Nisikilize ndugu yangu, kila kitu kimekwenda vile tulivyopanga. Yaani mambo yamekwenda hivi. Ni sisi tu twende tupeleke nini mahali.
Na hili jambo mimi nahitaji liende kwa haraka.
Ndio.
Kwa sababu mjini nimeacha biashara zangu.
Sasa
nilichokuja hapa ni kumchukua mke wangu na kuondoka.
Hakuna tatizo. Yaani hapa kikubwa ni wewe tu. Ila umejipanga?
Bwana Madevu, Mimi nimejipanga na ndio maana naoa.
Ndio. Swala sio kujipanga hivyo. Umejipanga na hiki kijiji? Maana hiki kijiji ndugu yangu kina uchawi na shirikina balaa.
Midevu, hayo maswala yalikuwa zamani na sio sasa hivi.
Swala sio wazee au vijana. Swala ni shirikina ya hapa. Ila kwa mimi msaada wangu ndugu yangu na kusaidia. Mimi na mtaalamu wangu. Huyo ni balaa. Ukienda kule anakugagula vizuri. Unakuwa mpya.
Kama barua ishapokelewa, kuna haja gani ya vitu vyote hivyo? Hebu achana na masuala ya wataalamu. Mimi siamini katika hivyo vitu kabisa.
Basi sawa, kwa kuongea wewe, mimi nitasema nini ndugu yangu? Kila kitu kipo fresh. Hakuna tatizo ndugu yangu, au vipi? Kinachotakiwa hapa ni kitu hiki kimoja. Tumpate mzee wa busara.
Kuhusu mtu wala usijali. Maana kuanza kuwatafuta wazee watatupotezea muda. Masuala yangu mimi ni la haraka. Na rafiki yangu anaitwa Chupa.
Okay.
Ni mwongeaji mzuri sana zaidi hata Baba Levo kama unamfahamu. Kwa hiyo yule akienda huko naamini atamaliza kila kitu.
Au vipi?
Hilo limeisha.
Basi sawa, hakuna shida. Ili mradi umeongea wewe, mimi nitasema nini ndugu yangu?
Na ukumbuke nimekuvisha, nimekupendezesha ili ukienda kule wakuelewe.
Sasa
linapokuja swala langu mimi likienda vibaya, I say Mr. Madevu utanichukia.
Basi hamna shida. Tutawasiliana baadaye.
Basi haina shida. Acha mimi nikaoge kwanza, then niende kuzungumza naye.
Basi hamna shida bosi wangu.
Na ukumbuke wewe mbicho. Wewe ndio chama wa kijiji bwana.
Haina noma ndugu yangu. Tuko pamoja. Hamna shida ndugu yangu.
Mamdogo. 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 We Zena! Zena! Mamdogo. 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 Mamdogo.
Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Chupa. Wewe unajifungia ndani muda wote mzee.
Nikwambile mwanangu kibuyu.
Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Kama niambie.
Sema naona umeamua kujichimbia kijijini, mjini kwenda hutaki.
Mimi siwezi kwenda mjini, huko ndo kwetu, nimezaliwa hapa, nitafia hapa.
Aha. Haya bwana. Inaonekana hapa kijijini maji yamekuwa ni changamoto sana.
Ndugu yangu, hapa kuna changamoto ya maji kweli. Maji hamna.
Hawezi amini. Kila duka naloenda kwa ajili ya kununua maji naambiwa hakuna.
Mimi mwenyewe leo kama bahati, Tunu kaniletea maji ya kunywa.
Basi kama imekuwa ni neema, kama uliletewa maji hapa na mimi na kiunge nifanyie utaratibu.
Hilo hamna shida.
Naona mwanangu umegoma kabisa kuja mjini, umeamua kujificha kijijini. Sijui ndo tambiko.
Nikwambile mwanangu kibuyu.
Yana kitu eh?
Haya maji yana kitu, sikute mtu kaeka vitu vitu.
Sikute ubinti kaka vidawa dawa, unajua wanawake hawa.
Sasa mimi nilikuwa maskani hapa. Na kwa bahati mbaya nikasema nipite hapa nitoe hai, na kiu ilikuwa imenizidia, haikuwa dhamira mimi kufika mahali hapa. Na nilisahau simu nyumbani, hivyo acha nirudie simu mimi baadaye na wewe tutaonana.
Ndugu yangu, hapa ni kwenda kwa dada kula miogo. Ila kwa sababu nakuja utanikuta.
Hilo limeisha ndugu yangu Chupa.
Usijali.
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Bora nilivyokuona udugu wangu, maana ninaombea umenikaa hapa hivi. Yaani mimi nilijua anakuoa wewe, kumbe anaenda kumuoa.
Nisikize bwana Madevu, taarifa zako zote ninazo. Wewe ndo mshenga wao. Haya, hapa ndo kuniambia umbea gani tena?
Sawa, mimi ni mshenga, lakini nimekubali tu kwa sababu kaninunulia hivi vibwende bwende vyake, japokuwa vizuri, ndio nikakubali kutokana na njaa njaa zangu. Lakini singekubali udugu wangu. Ila limeniuma. Kweli wewe kukwambia wewe unavaa kijola cha shilingi 3000, 3000. Kweli? Imeniuma mimi. Umekomaa mwanamke, umekomaa sura. Kweli? Mbele hujulikani, nyuma utikisiki. Kweli? Mwanamke una ndevu moja. Moja hii ndevu moja. Oh, mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Kweli jamani? Mbona ana dhambi huyu jamani? Mimi limeniuma. Unajua limeniuma. Alafu kibaya zaidi, nilitaka nisahau. Kijiji hiki kweli kuna mtu wanaweza kufanya shughuli wachinje ming'ombe minne. Ming'ombe minne. Udugu wangu. Si unanielewa? Ng'ombe hao. Kweli ndio rafiki yangu, lakini pole.
Kwa hiyo huyo chopeo leo ndo hakunikandia mimi, si ndio? Mimi leo napa kijora kimoja cha 3000. Mbele nyuma. Tikisiki eh? Nimekomaa sura eh? Kwa kuwa wewe ndio mshenga wake na mimi nakutuma wewe.
Nitume, nitume.
Kamwambie hivi, mimi ndo Tema. Tena Tema Mtema Ng'anda.
Ndio.
Ngoja tuone kati ya Kinyankela na mwenye mbago nani mwenye nguvu.
Mwenye mbago.
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we.
Kibuyu chetu kibuyu, kibuyu cha mizizi kibuyu, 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 nikwambile mwanangu kibuyu, we kibuyu mwanangu kibuyu.
Chapeo!
Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu, kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu cha mizizi kibuyu,
Msaada majirani!
nikwambile mwanangu we kibuyu mwanangu
Msaada majirani!
nikwambile mwanangu ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu we. Kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu cha mizizi kibuyu we.
Mbona mnanichanganya?
Tumepata msiba ndugu yangu, tumepata msiba. Ndio.
Msiba wa nani?
Tumepata msiba ndugu yetu dada.
Mbona hakuna taarifa yoyote hapa kijijini kama kuna mtu anaumwa?
Ni kweli ndugu yangu, lakini inasemekana yale maji tunayotumia sisi kunywa kwa kisimani yametiwa sumu.
Sumu? Ndio. Mimi ndo kumuogopa? Hamna, wala simuogopi. Ila tu kanitoa kwenye mudi zangu. Kwa wala usijali, nitaenda kwa wakati mwingine kuchota hayo maji. Ila hapa jambo la msingi ni hili moja, kama nilivyokupanga udugu wangu. Unapotoka hapa moja kwa moja mpaka kwa mdogo wangu, hakikisha umeafikisha hayo maji. Na sio maji tu, ukikuta pale kama kuna vyombo vichafu, vinguo nguo, ni jichakalishe mtoto wa kike ndugu yangu. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye anajitoa. Si unanielewa kwanza mpaka hapo?
Na inavyosemekana hajafariki mtu mmoja, ni watu zaidi ya watatu. Ngoja sisi tuwahi msibani ndugu yangu. Nitapendeza zaidi kama na wewe nitakuona msibani. Basi mama.
Kaka ameenda, sitamuona tena.
Chupa!
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Unazurura sana wewe. Hivi unajua hata mamako anaendeleaje sasa hivi kule? Alafu umejisimamisha tu huku porini huku, sijui hata unasubiria nini.
Nisaidie dada Kibuyu.
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya gizani kibuyu we. Kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu cha mizizi kibuyu we.
Mamdogo, naomba ukamsaidie mchumba wangu. Nimefika kule nimemkuta anajikaba kama kuna kitu kinamvuta kinamkaba, anatokwa na damu. Nimemwacha amezimia, sijui amekufa, mimi hata sielewi, mimi nachanganyikiwa mamdogo.
Itakuwa amekunywa yale maji ya mtoni, na nilikwambia yale maji yana sumu.
Mamdogo, naomba tu tukamsaidie, atakufa jamani.
Haya, twende nikamsaidie.
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya gizani kibuyu we. Kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu cha mizizi kibuyu we.
Chupa, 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 mdogo wangu. Chupa. Chupa usiniache. Chupa usife mdogo wangu. Mdogo wangu usife. Majirani! Msaada jamani, mdogo wangu. Chupa, chupa usiniache mwenyewe. Chupa usiniache mimi. Majirani! Majirani, msaada! Msaada mdogo wangu jamani! Chupa! Chupa! Msaada majirani! Jamani, msaada!
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we.
Da, kama hivyo ndugu zangu, msiba ushatokea. Ndugu yetu Hamza tumemkuta katika mto wa kijiji huko, hasa sijui mtoni alikuwa ameenda kuoga au amekunywa yale maji.
Da, pole mwanangu.
Da, nishapoa mwanangu, msiba nao kama hivi.
Hamza yuko wapi? Naongea na nyinyi, Hamza yuko wapi? Kama yuko ndani niitieni.
Tema ndugu yangu, tunataka kukutana pale muda si mrefu. Huyo Hamza unamzungumzia wewe na ndugu yangu mimi.
Unataka kunifahamika kama mwenda wazimu? Unadhani mimi sijui kama familia yenu ya kichawi? Hamza nimekutana naye hata masaa mawili hajapita, ati leo ananiambia amefariki. Akinileta hicho kitaleta hapa, nataka mdogo wangu apone, nataka mdogo wangu apone. Nyinyi ni familia ya kishirikina, nyinyi ni wachawi. Amekosea nini mdogo wangu? Sisi tumezaliwa wawili tu, tumezaliwa wawili. Chupa kwangu ndo baba, Chupa kwangu ndo mama. Kakosea nini mdogo wangu eh? Unataka mimi niishije bila mdogo wangu? Unajua mimi nitakaaje mimi bila Chupa? Nataka mdogo wangu apone, na asipopona nitawaletea hapa mume nyama. Kama huo msiba wenu hauna kitoweo, basi mimi nitamleta Chupa hapa mumle. Naondoka, nikifika nyumbani nimkute mdogo wangu amepona. Asipopona nitaleta hapa.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we,
Msiba
we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, ndo msiba nyumbani kibuyu we.
uendelee. Nataka kuiambia familia yako Hamza, nataka mdogo wangu apone. Hivi haujaona adhabu yoyote ya kumpatia? Labda kwani kuna kosa gani kubwa amekufanyia? Mbona Chupa ni mtu mzuri, mbona Chupa sio kijana wa ovyo Hamza? Kwani Chupa amewakosea nini? Lakini mbona hana makosa yoyote? Hamjaona adhabu nyingine ya kumpatia mpaka kumtoa uhai wake? Mimi na Chupa tupo wawili, tupo wawili tu jamani, tumewakosea nini?
Shida yenu wengi huwa hamwamini jambo mpaka liwatokee. Niliwaonya kabla, yeyote asije akasubutu kuchota maji katika mto wa kijiji hichi, lakini bado hamkuniamini. Kuna wakati usikivu ni jambo zuri. Unapopewa onyo, hebu jaribu kusikia. Laiti kama nyote mngenisikiliza, basi haya yote yasingetokea. Lakini nilipoambia, mlihisi kuwa tu huu ni udhaifu wa mapenzi.
Sitaki kujua mapenzi, sitaki kujua kitu chochote kile. Ninachotaka mdogo wangu upone. Haki ya Mungu, asipopona nitakuja kujua kitovu changu kilizikwa wapi.
Pole sana Tema, naona bado umejivika pazia la upofu, bado hauhitaji kujua ukweli. Ila wacha nikwambie tu leo, huenda wewe ukawa balozi mzuri wa kijiji hiki. Nenda kawaambie watu wa kijiji hiki kuwa maji ya mto huu si salama, na endapo akiendelea kuwa kaidi, basi huenda wote wakapotea. Namaanisha kuwa wote mtateketea.
Wangu, yani leo nina furaha hapa ninapokuambia. Ha. Niulize nina furaha nini? Na wewe ume
Kwani nishindwe kukuuliza? Hem, tushie kwanza hiyo furaha. Unafurahia nini?
Mdogo wangu naolewa.
Hongera dada, unaolewa na nani?
Naolewa mwaya.
We.
Unajua ninaolewa naye?
Ah, sijamjua na kuuliza unaolewa na nani? Maana jambo jema.
Chupa. Naolewa na Chupa. Yaani hapa. Jamani. Nakwambia. Dadako naolewa bwana.
Ndiyo, hongera dada yangu. Hivi dada, kwanza huyo Chupa amekubali kuoa?
Huyo Chupa bado kidogo, maana naona anapita pita hivi, ila atakubali tu. Maana dadake ile jambo analishughulikia, lazima tu akubali. Kwani mbona kama una furaha mdogo wangu, kuna nini?
Amna dada, nafurahi, ni jambo jema.
Haya mwaya, yani kwa furaha yangu leo nataka nikupikie leo. Naingia huko jikoni, wewe subiri. Yaani kaa utulie, napika mimi mwenyewe.
Wewe tena mama jiko, nitafaidi leo.
Aye, wilagaze wimka, wilagaze wimka.
Mdogo, kuna nini? Mbona umeacha?
Inaonekana amekunywa yale maji ya mtoni yenye sumu.
Mama mdogo, kwa hiyo itakuwaje? Eti mama, msaidie basi jamani.
Tayari ameshakufa.
Mama mdogo, kuna nini? Mbona umeacha?
Inaonekana amekunywa yale maji ya mtoni yenye sumu.
Mama mdogo, kwa hiyo itakuwaje? Eti mama, msaidie basi jamani.
Tayari ameshakufa. Kelele. Lakini kuna uwezekano wa kurudi, na ambaye wa kumrudisha ni wewe.
Mimi kivipi?
Cha kwanza awekwe ndani siku 3 bila ya kuonekana na mtu yoyote, maana wakija kumuona ndugu zake watatakiwa azikwe. Si unajua Waislamu hawakai na maiti ndani. Wakimuona ndugu zake watataka kumzika. Hivyo basi inatakiwa huyu awekwe ndani muda wa siku 3 bila ndugu zake kumuona.
Chupa. Chupa. Chupa, mimi dada yako. Inuka basi hapo. Chupa. Mungu.
Sasa mimi nifanyeje? Ninyoshe basi kwenye hili fumbo, nisaidie mdogo wangu. Mbona matatizo kila siku mimi jamani? Chupa. Chupa.
Mwanangu, umemhifadhi vizuri?
Ndiyo mama mdogo, nimemhifadhi kama ulivyonielekeza.
Una uhakika hataonekana na mtu yoyote mpaka hizo siku nilizokuambia?
Kwa pale nilipomhifadhi hataweza kuonekana na mtu yoyote mpaka hizo siku 3 zitatimia.
Sasa basi, naomba ukanichumie dawa kule kwenye shamba letu, maana mgongo unaniuma sana. Fanya haraka, uwahi kurudi.
Sawa.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we, kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu, kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi.
Kibuyu, afadhali nimekutana na wewe hapa. Mama yupo nyumbani?
Mbona leo makubwa? Unamuulizia mamangu tena umemwita mama?
Kibuyu mdogo wangu, Chupa na hali mbaya sana, na nafahamu fika mama ndo mganga mkuu wa hichi kijiji. Tafadhali kama yupo naomba nipeleke.
Mama yupo nyumbani, naweza nikakupeleka tu. Twende.
Asante.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we, kibuyu, kibuyu we,
Mama mdogo, naomba unisaidie. Mdogo wangu ana hali mbaya, mama mdogo. Najua nitakuwa nimekukosea sana. Mimi ni mkosefu. Lakini naomba msaidie mdogo wangu. Nakuomba mdogo wangu. Naomba niombee kwa mama, nisaidie mimi.
Kibuyu.
Kama kweli baniani mbaya, kiatu chake dawa. Twende kakusaidia.
Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Domzima nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu we. Kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu cha mizizi kibuyu we. Kibuyu kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Domzima nyumbani kibuyu we. Siri kubwa
Huyu itakuwa amekunywa yale maji ya mto yenye sumu. Lakini cha kushangaza, mbona hajafa? Na wakati anaokunywa yale maji huwa wanakufa. Hili jambo geni kwangu, ila subiri nitamsaidia.
kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Domzima nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu we.
Nenda sasa, nenda. Wewe unahisi ukienda utaenda kumgomboa mama yako akiwa hai? Au unataka na yeye akakuzuru au? Auoni kwamba ule mtu ameshabadilika, ameshakuwa ni mtu mbaya? Anaweza kamua mtu yoyote yule akikutana naye. Haijalishi mimi ama ni wewe.
Wewe ni mkatili sana wewe. Ni mkatili sana tena. Ulikuja kumchukua mamangu nyumbani ili aje auawe nyumbani kwenu, si ndio? Ndio maana mimi nilishangaa toka lini wakamuita mamangu mama. Kumbe ulikuwa unampeleka kwenye shimo. Mamangu akafe, si ndio?
Hapana Kibuyu, umenielewa vibaya. Mimi nilimpata mamako ili akamtibie mdogo wangu. Aliyakuwa nikijua kama mamako ni mganga mkuu wa hichi kijiji. Mimi sikuwa na hiyo moyo wa kusema nikamuue mama yako.
Namtaka mamangu. Namtaka mamangu, utajua namtoa wapi? Mimi namtaka mamangu akuwa mzima kama ulivyotutoa nyumbani. Una roho mbaya sana. Hiyo yote ni kwa sababu ya yule mwanaume. Yule mwanaume mimi alinifuata mwenyewe nyumbani kwetu, alikuja mwenyewe. Mimi sikumuita mwanaume wako. Kamchukua kwa huko, sio unanyanyasa familia yangu. Kwa hiyo uko na roho mbaya kwa familia yangu wewe.
Hapana Kibuyu, unanifikiria vibaya. Dhamira yangu mimi sio kumtoa uhai mama yako. Mimi nilikuwa nikijua kwamba mama yako ndo mganga wa hichi kijiji, ana uwezo mkubwa kumsaidia mdogo wangu, lakini sina moyo huo kusema Nitamchukua nikamuua nyumbani kwetu. Hapana Kibuyu. Aya, mamangu ameshakufa Faidi sasa. Faidi, wala ndugu zako Faidi. Mkamle nyama sasa, nenda ukamle nyama na mdogo wako. Nishabaki yatima sasa, sina baba, sina mtu yoyote. Umefaidi, umeridhika sasa. Umeridhika. Nasemaje? Namtaka mamangu akiwa hai, la sivyo
Yaani katika kijiji kakaangu sijawahi kumuona mwanamke mwadilifu, mwenye heshima, yaani mwanamke ambaye amenyooka kama Tunu. Yaani nitafurahi sana sio kuja kuniambia dada nataka nimuoe Tunu. Kiukweli sijui itakuwaje hiyo siku.
Hii itakuwa ajabu, rafiki wa dadangu au mke wangu.
Sasa wewe hapo unashangaa nini? Eh? Umeshasema rafiki, sio ndugu. Linawezekana kabisa tena bila shida yoyote. Hebu kwanza tazameni kwa mlivyokaa hapo. Eh? Au kama mmeendana?
Bibi harusi mrefu, bwana harusi mfupi.
Bwana, mapenzi hayaangalii ufupi wala urefu. Mapenzi ni kuheshimiana, kujaliana na hisia basi.
Mambo ndo kama hayo. Lakini na wewe shoga yangu, unatakiwa ujiongeze, eh? Usisubiri tena mpaka mimi nitoke huko nilikotoka nikuboost eti wewe nenda. Nenda kwa kakaangu. Ah ah. Mwanamke anapenda kutumia plan B. Eh? Mwanamke kuchakalika kama ninavyokuambia. Siku moja moja unatoka mwenyewe kwa kakaangu, unaenda unamfulia fulia, unamwoshea vyombo. Kuna muda anakuwa peke yake mpweke, anataka story story. Unaona mpiga visha story, mambo yanaenda kama anavyotakiwa.
Kweli si ndakuja, si utanikaribisha eh?
Karibu muda wowote, nitakukaribisha endapo nikipo nyumbani.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ni kweli hii hali inatisha, lakini hukupaswa kufanya ulichotaka kukifanya. Kumbuka ule mdogo wako, ni bora ungetafuta suluhisho.
Mbadala? Mbadala gani huo? Aliyekuwa mtu tayari ameshabadilika. Unafikiria atakapopita huko mtaani atawaua watu wangapi? Mimi nimefanya vile si kama simpendi ndugu yangu. Unafahamu fika. Chupa mimi ndio tunampenda sana. Chupa mimi ndio mdogo wangu wa pekee. Lakini sina namna. Anaweza akazuru watu wengi zaidi. Unadhani mimi itakuwaje sasa? Nafanya hivyo kwa ajili ya kuwanusuru watu wengine.
Nimejua, lakini ungeshirikisha hata uongozi basi. Labda wangemfungia ndani, wangeangalia kitu chochote cha kufanya, ila sio kufanya uliotaka kuyafanya.
Ni sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Basi tukamstiri yule mama pale, hata kwa kumfunika tu, kisha tuende kwa serikali za mtaa.
Sasa niuliza miaka yote tuko huko nyuma.
Au tupate kwa ameondoka nao.
Sijui, hiyo inawezekana pia. Ngoja mimi nikaangalie ndani kwanza. Naogopa.
Ndani hayupo. Lakini sikiza nikwambie kitu. Kutokuonekana kwa maiti hapa sio sababu ya sisi kuendelea kukaa. Ni vyema tu tukatoe taarifa kwa mwenyekiti. Mimi naogopa Chupa anaweza kaua watu wengi zaidi.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu, kibuyu we, we kibuyu mwanangu, kibuyu, nikwambile mwanangu, kibuyu we.
Kuna nini? Mbona mnakimbia kimbia mimi mnanichanganya? Shida iko wapi? Unajua nyinyi msinichanganye. Muda sio mrefu mimi nimekutana na Chupa anakimbia, damu zinamtoka puani. Alafu mimi namuita kama ndugu yangu labda nimsikize ana shida gani, hajataka kunisikiza wala kusimama. Sasa tatizo linakuwa ni nini mpaka mnakimbizana jamani, mnanichanganya?
Wewe umekutana na Chupa?
Nimekutana na Chupa anaelekea huku na damu zinamtoka puani.
Kwanza niseme una bahati. Tena una bahati kubwa sana. Chupa unayemuona ameshabadilika, sio binadamu wa kawaida kabisa. Masaa machache aliyopita ametoka kumuua mganga mkuu wa hichi kijiji.
We.
Hapo tuona na hizi mbio, tunaelekea kwa mwenyekiti tukatoe taarifa. Hivyo basi na wewe uwe balozi wa hili swala. Kila utakayemuona huko njiani inabidi umwambie ili tujiadhari.
Mbona makubwa haya?
Tena makubwa hasa.
Sawa, basi kama ni hivyo mimi nitajaribu kuambia kila mtu basi tuwe makini na huyu Chupa. Maana kama ishakuwa mazito kama haya tutaanza kufa kama kuku.
Basi sawa, acha sisi tuwahi kwa mwenyekiti tukatoe taarifa.
Domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani
Mfanya nini huyu? Mama yangu nilikuwa namtegemea ndo atanisaidia kumfufua siku ya tatu. Sasa mimi nitamuokoaje? Sijui hata nifanye nini mimi jamani.
Hapa ni wapi?
Hapa ndipo nilipokuhifadhi mimi na mamangu mdogo. Ulikunywa maji ya bwawa yenye sumu, kwa hiyo ulikufa.
Inawezekanaje mtu aliyekufa akarudi tena duniani? Hebu acha kuniongopea, kuwa mkweli. Nini kinachoendelea?
Ulikunywa maji ya mtoni.
Nikwambile mwanangu
Hivi ndugu yangu. Mwaga. Niambie.
Naona umeamua kujichimbia kijijini, mjini kwenda hutaki.
Mimi siwezi kwenda mjini, huko ndo kwetu, nimezaliwa hapa, nitafia hapa.
Aha. Haya bwana. Inaonekana hapa kijijini maji yamekuwa ni changamoto sana.
Ndugu yangu, hapa kuna changamoto ya maji kweli. Maji hamna.
Hawezi amini. Kila duka naloenda kwa ajili ya kununua maji naambiwa hakuna.
Mimi mwenyewe leo kama bahati, Tunu kaniletea maji ya kunywa.
Basi kama imekuwa ni neema, kama uliletewa maji hapa na mimi na kiunge nifanyie utaratibu.
Hilo hamna shida.
Naona mwanangu umegoma kabisa kuja mjini, umeamua kujificha kijijini. Sijui ndo tambiko.
Yana kitu eh?
Haya maji yana kitu, sikute mtu kaeka vitu vitu.
Sikute ubinti kaka vidawa dawa, unajua wanawake hawa.
Sasa nimeshakumbuka. Ina maana Chupa atakuwa yupo kwenye hatari kubwa mno, kwa maana yeye ndo alionipa mimi maji. Inabidi tuwe kumsaidia.
Na huyo Chupa ndo amesababisha shida kubwa zaidi. Nilikutana na dada yake, alisema anamhitaji mamangu. Alipofika nyumbani akamwomba mama kwamba akamsaidia mdogo wake. Lakini tulipofika kwa kina Chupa, mama alipomsogelea tu Chupa, sijajua kilichoendelea ni kitu gani, lakini nahisi amemuumiza mama yangu. Na mpaka hivi ninavyoongea na wewe, sidhani kama mamangu atakuwa hai.
Hebu twende haraka mpaka kwa kina Chupa, tutajua nini cha kufanya.
Cha mizizi kibuyu, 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 nikwambile mwanangu kibuyu, we kibuyu, kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu, domzima nyumba.
Kaka, karibuni.
Asante mwenyekiti.
Kuna vipi? Kuna shida?
Mwenyekiti, mdogo wangu amebadilika. Hata sijui amekuwa mtu wa design gani.
Mdogo wako amefanyaje? Mbona tunatishana?
Mdogo wangu amefika hatua anaua watu mwenyekiti.
Haya mama mambo mpaka lini? Kwa hiyo imekuwaje?
Mwenyekiti, mimi si chochote. Nilimkuta tu barazani akiwa anatoka na damu kwa kijiminyaminya hivi. Ila nikimwamsha mwenyekiti haamki.
Yuko wapi sasa hivi?
Amekimbia. Sijui amekimbilia wapi. Na hicho ndio kitu ambacho nakiogopa.
Amekimbia?
Ndio.
Itabidi nitume vijana wamkamate wamfunge kamba. Mama manake hii ni hatari. Sasa sikilizeni. Hapa itabidi niwasiliane na bibi na Bijeu yule mganga wa kijiji. Afanye anachokiweza ili tutatue ili tatizo. Sasa sawa.
Mwenyekiti, Bijeu ndiye amekuwa maafa. Amemuua mbele ya macho yetu. Afu na mwili wake hauonekani.
Bibi Jeu amekufa. Jamani, mbona hivi? Hatari.
Mwenyekiti, naomba msaidie mdogo wangu. Mimi naogopa.
Mtatuma vijana wamfunge kamba sasa sawa eh? Alafu nimekumbuka kuna mganga mwingine anaitwa Mwenye Mkuu. Ngoja nitafute mama mawasiliano naye. Inawezekana akatusaidia sasa sawa eh? Msijali. No, naombeni mnaporudi fungeni milango sasa sawa. Asije akasababisha maafa mangine. Nendeni kuweni mama makini sasa sawa.
Asante mwenyekiti.
Nendeni. Mbona baba bala. Inawezekana nikakutana naye na mimi akanizuru. Ngoja nitetete nitembee na papa na panga. Atatata hatari. Baba balai. Kwa kweli.
Alikuwepo pale.
Alikuwepo pale wapi? Mbona hamna mtu pale?
Sijui, lakini mamangu alikuwepo pale chini.
Inavyoonekana huko hamna mtu yoyote.
Labda wanakijiji wamekuja kumchukua, maana kwa yale aliyokuwa mamangu sijui kama atakuwa amepona.
Una uhakika?
Kwa hiyo yale yote ambayo mimi nayapitia, magumu yote yanayonikuta mimi, bado ukaona haitoshi Kibuyu, ukaamua kumleta bwanangu tena nyumbani kwetu eh?
Mimi kilichonileta hapa wala sio mapenzi. Kilichonileta hapa nimekuja kuchukua mwili wa mama yangu.
Sijui ulipo, sijui chochote kuhusu mama yako. Mimi nimekuja hapa kumwangalia, sijamkuta, sijui kaenda wapi, sio kayayuka kichawi, mimi sijui.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia au?
Yaani unatuita sisi wachawi?
Ndio.
Kati ya nyie na sisi nani mchawi?
Nyinyi ndio wachawi. Nyinyi ndio wachawi. Niache nakwambia. Niache bwana, nifundisha adabu.
Wachawi wakubwa na familia yako mnakula nyama za watu.
Wewe nyinyi ndio wachawi, nyinyi malaya wakubwa nyinyi.
Malaya mwenyewe na familia yako ni mdogo wako naye malaya.
Wewe malaya, angalia hivi. Unachukua nakwambiaje? Hili halijaisha. Na ile aliishi mpaka liishe. Na ile niachie kwanza hapo, niache. Lakini nifundisha adabu, mtu anashika shika kitu gani? Unajishika nini na wewe?
Ndio ukipambana ndio mdogo wako atarudi.
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we kibuyu mwanangu kibuyu.
Pole sana Tema, usilie.
Tunu.
Basi.
Unajua fika yule ni mwanaume wangu mimi. Ni mwanaume ambaye nimeanza kuwa na ndoto tangu nipo shuleni. Nimejitunza.
Kwa kipindi chote hicho sijawahi kuwa na mwanamume yoyote hapa kijijini kwa sababu yake. Hivi leo linawezekanaje? Nawezaje kukubali kirahisi hivyo? Niambie.
Naelewa Tema, ila ndio ishatokea hivyo. Hupashi kulazimisha mapenzi. Mapenzi hayalazimishwi, itakuletea shida baadaye. Mwanaume mwenyewe ashakuonyesha kabisa hakuhitaji, afu wewe unang'ang'ania. Yaani huoni kama utakuja kupata shida baadaye Tema? Ndio maana siku hizi mapenzi hayadumu. Maana watu wanaingia kwenye mapenzi na sababu zao. Wengine wanaingia sababu ya pesa, wengine wanaingia sababu tu wakomoe wa maex zao. Ndio maana naona shida nyingi zinatokea. Sasa na wewe unataka itokee hivyo?
Nakuelewa. Nakuelewa sana. Lakini kwangu ni ngumu. Najaribu, siwezi. Nawezaje? Na kama ikiwezekana basi aondoke. Aondoke nisimuone. Nisimuone. Tunujaribu kuvaa viatu vyangu basi.
Nakuelewa rafiki yangu, nakuelewa. Usilie. Usilie tafadhali. Mimi naondoka nyumbani. Nataka niende kumwambia mdogo wangu awe mbali na chupa. Na wewe nakuomba uende nyumbani, sawa? Usilie basi. Haya, tuondoke.
Mwanangu, naomba ukamsaidie mdogo wako.
Nikamsaidia kivipi?
Mdogo wako yupo kwenye matatizo, yupo mjini, kachukuliwa na mtu ambaye anaitwa Champo.
Sasa mimi nitawezaje kwenda huko mjini?
Unaweza, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni binti Kibuyu, umezaliwa katika kibuyu na asili yako ni jini wa pesa, na ndio maana Champo alikuleta ukiwa mdogo ili nikulee, ili baadaye ukikua aje akutumie katika mambo yake. Lakini mimi sikuhitaji, na ndio maana sikukabidhi. Ndio maana nilipomwambia umekufa akamchukua mdogo wako. Hivyo basi, nenda mjini haraka ukamsaidie mdogo wako, anapitia wakati mgumu. Tambua kuwa wewe ndio mkombozi wa kijiji hichi. Machozi yako yanaweza kumfufua kila aliyekufa. Hata wewe ukienda kulia katika ule mto, basi sumu yote inaweza ikaondoka na watu wote wa kijiji hichi watakuwa salama.
Nini?
Nimemwota mama. Ameniomba nikamsaidia mdogo wangu, anasema yupo kwenye matatizo. Anasema Zena hayupo kabisa katika hiki kijiji. Yupo mjini na amechukuliwa na mtu anaitwa Champo. Na pia ameniambia mimi nina nguvu nyingi, sijui jinsi ya kuzitumia. Na ndio maana nilipofika kwako tu, nilivyokulilia machozi yangu alivyokudondokea ukaamka. Na ndio maana nilipofika tu pale kwako nilivyokulilia uliweza kuamka. Na pia akaniambia kwa kupitia machozi yangu naweza hata nikaondoa sumu katika mto. Lakini mimi ninachohitaji kwa sasa ni kwenda kumsaidia kwanza mdogo wangu. Twende.
Inawezekanaje hili? Huyo Champo unamfahamu? Kule mjini mimi ni mlinzi. Kuna uwezekano mkubwa wewe kupata ajira, kwa sababu bosi wangu mimi ni mzungu. Unaweza ukapata pale ajira hata kuwa msichana wa kazi.
Kwa sharti hili moja, mimi na wewe hatutakiwi kuonekana ni watu wenye mahusiano. Ina maana tunabidi tuyafiche mahusiano yetu. Bosi wangu mimi ni mzungu, anaitwa Jiji Face. Hii italeta urahisi wa mimi na wewe kuishi Dar es Salaam na pia kumtafuta huyo ndugu yako. Sijui umenielewa? Na pia kama kuna uwezekano tuondoke usiku ya leo hii, kiza kisitukutie hapa. Nenda nyumbani, kavae, kama unasuka kasuke, pendeza, ili tuondoke mjini. Jiandae basi, acha na mimi nikajiandae.
Kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu.
Mdogo wangu, kuna taarifa unapaswa kufahamu. Usitoketoke ovyo siku hizi, maana Chupa amebadilika sana, amekuwa kitu cha ajabu. Popote pale ukikutana naye anaweza akakuzuru. So tafadhali jihadhari.
Amekuwa kitu cha ajabu? Unamaanisha nini? Sijakuwa amekuwa kitu cha ajabu, amekuwaje?
Inasemekana amekunywa maji ya mtoni na amewekwa sumu. So sasa hivi amebadilika sana, sio mtu tena, sio Chupa yule ambaye tunamjua sisi. So popote pale akikutana na wewe anaweza kukudhuru. Haijalishi wewe, haijalishi mimi, haijalishi mtu yoyote. Ndio maana nimekwambia hivyo.
Nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we.
Kuna muda unatakiwa muache mtu aende, hata kama uko unampenda kiasi gani. Ingawa moyo wangu unaniuma sana, lakini ni bora nikuache uende kwa mtu ambaye unahisi anaweza kukupa furaha. Kibuyu, naongea haya kwa moyo thabiti kabisa, nakuachia, ila hakikisha umpende kama ambavyo mimi nilivyokuwa nampenda. Mpende kama moyo wangu unavyompenda. Kamwe usiruhusu hata chozi katika macho yake. Pia naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Sio dhamira yangu, ni moyo wangu tu, kwa sababu nampenda sana. Pia naomba unisamehe kwa msiba wa mama. Mimi sikudhamiria, ni vile tu zoruba limetukuta na likamkumba mdogo wangu. Muwe na safari njema.
Maneno yake yamenigusa sana, anatia huruma.
Ameniuliza sana.
Inabidi tuende kwa mwenyekiti kabla ya kuondoka, tuhakikishe kila kitu hapa kijijini kinakuwa sawa. Baada ya hapo ndo tuondoke. Umenielewa mpenzi wangu Kibuyu?
Baba, basi tufanye kitu hichi kimoja. Mimi naita migambo na wakusanya wakakusanya misiba yote hapa kijijini. Sasa sawa, wakati huo na nyinyi muende mtoni
Mkafanya hilo jambo, alafu mrudi hapa. Mkifika hapa mtakuta mimi nishawaandalia sasa usafiri ili muondoke. Au mnasemaje?
Kikubwa mwenyekiti, kuhakikisha hilo wanalosema linatokea. Kwa maana usiku wa leo hutaki kutukuta katika kijiji hiki. Tunatakiwa kwenda mjini. Kwa hiyo ahadi yako hakikisha unaitekeleza.
Nendeni, mimi nawaandalia sasa usafiri. Nendeni mkamalize, mimi mkirudi hapa mtakuta usafiri upo, utawapeleka mpaka stendi. Sasa sawa eh?
Haya, acha tuende.
Muwai, kila kitu kitakuwa sasa sawa.
Kibuyu cha mizizi, kibuyu kibuyu, kibuyu nikwambile mwanangu kibuyu we kibuyu, kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu domzima nyumbani kibuyu siri kubwa ya kizani kibuyu kibuyu chetu kibuyu kibuyu cha mizizi kibuyu.
Mpenzi wangu Kibuyu, tumeshafika mtoni. Ingelikuwa ni vizuri sasa ukafanya kama vile tulivyoelekezwa. Na unajua kabisa huu ni muda ambao tutakuwa tufanye mambo yetu kwa haraka ili tuwe kwenda mjini.
Hapana. Mbona kama moyo wangu unasita sana? Nahisi kama kwenye hili dimbwi kutakuwa kuna kitu kingine tofauti.
Ili bwawa mbona liko vizuri tu, limetulia mama. Hamna kitu chochote ambacho unachokiwaza wewe. Kimsingi ungefanya kama vile tulivyoambiwa. Kaa ukijua tunatakiwa kuondoka mjini, hatutakiwi kulala mahali hapa siku hii ya leo.
Mimi naogopa bana.
Hebu shika. Unakuwa na wasiwasi sana. Ngoja nikuonyeshe. Kibuyu mpenzi wangu, ona mimi nimeingia. Hamna tatizo lolote humu. Haya, nimefanya kitu. Angalia, sijafanya kitu chochote. Alafu unasahau kipindi tukiwa wadogo tulikuwa tunakatazwa kuja kwenye huu mto kuogelea. Lakini kutokana na utundu tuliokuwa nao, lakini tulikuwa tunalazimisha. Nilikuwa nakuja mimi hapa na chupa, na kuna mtu mwingine tulikuwa shamsahau, sasa hivi yuko mjini Mosi, sijui ni Tony Tony rangi Tony sijui rangi. Tulikuwa tunakuja kuogelea hapa. Kibuyu mpenzi wangu, njoo basi ulie. Au unapenda maafa yanayoendelea hapa kijijini kwetu kila siku misiba? Pia ukumbuke wanaokufa pia ni ndugu zetu, na haya maji yanatumika hata kijiji cha pili. Njoo tukate mzizi. Mpenzi wangu, nakuomba basi njoo tulimalize hili ili kulitibu tatizo la hapa. Tukiondoka tumemaliza matatizo ya kijiji hiki. Cheupe, njoo mwana.
Kinondo,
Kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya sana mume wangu.
Ndoto gani?
Yaani kwa hii ndoto inadhihirisha fika kwamba kijijini kwetu kuna matatizo. Nimeota maji ya mtoni kwetu yana sumu, na kila atakaye kunywa maji hayo anapoteza maisha.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu Kinondo. Sawa eh? Kuna ndoto za kuota manabii ambao wanaoneshwa vitu vya baadaye. Wewe una unabii wowote mke wangu? Ni kweli wazee wa zamani wanasema ndoto, baadhi ya ndoto zinakuwa za ukweli, lakini sio hiyo. Wewe ni nani huko mjini ukaote kitu cha kijijini huko? Umekuwa nani wewe? Eh? Kunapoelekea mke wangu, utaota huko Coco Beach na fimbo yako, unapiga bahari na gawanyika, unavuka unaenda Zanzibar. Ndio kunakuelekea huko. Huwezi kuota hiyo ndoto, na hata kama umeota ni kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea. Hebu baadhi ya hizo ndoto zako zipuuzie bwana. Eh? Unajua kabisa mke wangu mimi nafanya kazi katika garage. Limekuja fuso kubwa, nilikuwa chini na kaza kaza nati, tairi ikachomoka, lifuso likaja, nishukuru mifupa ya umu, anasemaga mifupa umu inakuwa na nguvu. Lile fuso lilitulia hapa. Nimechoka mimi, umekuja kunisaidia na jeki, sasa hivi unanisumbua, nimelala mke wangu. Hivi uko serious wewe? Sijapenda.
Yaani tatizo lako wewe, kila mimi ninachokuwa nakwambia unachukulia kama masiara. Mimi nakwambia nimeota kweli.
Unaotaje bila kumwagiliwa bwana, mlala bwana. Ah. Ndoto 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 utaota wewe.
Yaani kila muda tu unanidharau kwenye kila kitu.
Sio nakudharau. Mbona mimi umeninyima sijaongea? Ah. Wewe lala bwana, acha kunichanganya. Si ungenipa? Mimi mbona sijaongea? Nakudharau nini? Si umeninyima mimi. Nisiongee. Sasa nishtue tena.